Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunashukuru Mungu kwa siku ya leo na kwa wakati huu na kwa baraka ambazo Mungu anazidi kutujalia katika maisha yetu. Ni kuendelea kumtumainia Mungu, ni kuendelea kusali, ni kuendelea kuweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Tunapomtumainia Mungu, tunaposali, Mungu hutuongoza, hututetea na kutupigania katika maisha yetu ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapata somo kutoka Yeremia sura ni ya kwanza mstari wa 4 hadi 10. Mwenyezi Mungu aliniambia neno lake, kabla hujachukuliwa mimba, mimi nilikujua. Kabla hujazaliwa, mimi nilikuweka wakfu. Nilikuteua uwe nabii kwa mataifa. Nami nikajibu, Bwana Mwenyezi Mungu, mimi sijui kusema, kwa kuwa bado ningali kijana. Lakini Mwenyezi Mungu akaniambia, usiseme kwamba wewe ni kijana bado. Utakwenda kwa watu wote nitakao kutuma kwao, na yote nitakayo kuamuru utayasema. Wewe usiwaogope watu hao, niko pamoja nawe kukulinda, mimi Mwenyezi Mungu nimesema. Kisha Mwenyezi Mungu akaunyosha mkono wake, akagusa kinywa changu, akaniambia, tazama, nimeyatia maneno yangu kinywani mwako. Leo nimekupa mamlaka juu ya mataifa na falme. Uwe na mamlaka ya kung'oa na kubomoa, mamlaka ya kuharibu na kuangamiza, mamlaka ya kujenga na ya kupanda. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, usiseme kwamba wewe ni kijana bado. Usiseme kwamba wewe ni kijana bado. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna kuwa kijana ya miaka ya kuzaliwa na pia katika kumjua Mungu. Mimi nimemjua tu Mungu jana, mwingine kitambo, lakini alafu naanza kusema amini wa jana, siwezi nikafanya mambo makubwa. La hasha. Mungu anataka kukutumia wewe mwana Padre Pio kufanya kazi yake, na ni kazi kubwa, kuleta uponyaji, kuleta amani, kuleta mabadiliko, kuleta ushindi, miujiza na mambo mengi ya kimungu katika maisha ya watu. Hatutaki excuse kwamba mimi ni ngali ati sijakomaa kiroho. Utakomaa lini? Nenda kafanye kazi. Amina. Nenda kafanya kazi. Kafanye kazi, na Mungu atakutuma kwa mambo makubwa. Mungu atakutuma kwa vitu vikubwa. Ni wewe tu kuweka imani yako kwa Mwenyezi Mungu, kuweka matumaini yako kwa Mwenyezi Mungu na kusema Mungu, niko tayari, nitumie.
Mungu, niko tayari, nitumie. Mungu yuko tayari kukutumia jinsi wewe ulivyo. Na Mungu anataka ufanye kazi kubwa na anataka ujiamini. Mungu anataka ujiamini kwa sababu ni yeye anaenda kufanya kazi ndani yako, kupitia kwako, kupitia kwa mdomo wako, kupitia kwa kinywa chako, mikono zako. Ni Mungu mwenyewe anafanya hiyo kazi. Ni Mungu mwenyewe anafanya hiyo nini? Kazi. Mungu anafanya hiyo kazi. Sasa usijiangalie kwamba mimi ningali mdogo, mimi sina ile miaka nyingi, mimi nimemjua tu Mungu juzi, mimi nimeingia katika kikundi cha sala juzi. Hata wewe Mungu anaenda kutumia kwa hali kubwa sana. Ni wewe kujiweka tayari, ni wewe kujidhihirisha, kujionyesha, kusema mimi niko tayari, Mungu aweze kunitumia jinsi anavyotaka yeye. Mungu, niko tayari, nitumie jinsi unavyotaka wewe. Ukijiweka hivyo tayari, Mungu atakutumia. Kwa hivyo wana Padre Pio, hakuna cha kusema mimi, oh, mimi nimejiunga kwa kundi la sala la wana Padre Pio jana, wiki iliyopita, mwezi uliopita, hao walijiunga kitambo, wako juu. Hapana. Wewe kuwa tayari, kwa sababu Mungu alianza kukutengeneza kitambo. Mungu alianza kukuandaa kitambo kwenye hii kazi. Hajaanza leo, alianza kitambo. Tumsifu Yesu Kristo. Alianza kitambo. Neno la Mungu linasema hivi: Mwenyezi Mungu aliniambia neno lake, kabla hujachukuliwa mimba mimi nilikujua. Mwana Padre Pio, wewe ni mtu wa dhamana kubwa sana. Imagine Mungu alikujua kabla hujachukuliwa mimba. Inamaanisha alikuwa na mpango na wewe. Alikuwa na mpango na wewe. Alikuwa na mpango na wewe kabla hujachukuliwa mimba. Kabla hujazaliwa, mimi nilikuweka wakfu. Unaposikia kuwekwa wakfu, ni kutengwa kwa kazi maalum. Ni kutengwa kwa huduma maalum. Mungu anakuweka kando kwa kazi maalum ambayo unaenda kumfanyia. Kazi maalum ambayo wewe unaenda kufanya nini? Kumfanyia. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu akikuweka wakfu, Amekuweka tayari, amekutenga, you are special, uweze kumfanyia huduma yake, uweze kumfanyia kazi yake, uweze kutangaza Injili, aweze akakutuma kwa mataifa. Aweze kutuma kwa mataifa. Kupitia kwa njia ya ubatizo, Mungu alituweka wakfu. Tukamkataa shetani na kusema kwamba tumemkubali Kristo na tutamtumikia Kristo katika maisha yetu ya kila siku. Tutamtumikia Kristo katika maisha yetu ya kila siku. Nilikuteua uwe nabii kwa mataifa. Nabii hutangaza ujumbe kutoka kwa Mungu. Nabii hutangaza ujumbe kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Wana Padre Pio, Mungu anataka sisi wote kwa pamoja tumtangaze, ajulikane kwa watu wengi ambao tunaishi nao, kwa watu wengi ambao tunakutana nao katika maisha yetu. Kwa hivyo mimi na wewe tu nabii. Kumbuka hata kwenye sakramenti ya ubatizo inakuja na ofisi tatu: ya ukuhani, ya ufalme na unabii. Unakuwa nabii wa Mungu, unakuwa kinywa chake Mwenyezi Mungu. Kupitia kwa mdomo wako, maneno ya kujenga, maneno ya kufariji, maneno ya kuleta watu karibu na Mwenyezi Mungu inafaa yatiririke kutoka kwa mdomo wako. Inafaa itiririke kutoka kwa mdomo wako. Na kwa hivyo Mungu anatuteua tuwe manabii kwa mataifa. Tutoke majirani zetu, watu wa jumuiya, watu wa parokia, watu wa mikoa zingine, nchi. Kuna watu wengi ambao hawajapata habari njema ya Kristo. Hawajapata habari njema ya nani? Ya Kristo. Kwa hivyo ni jukumu letu kuwahubiria, kuwapelekea huo ujumbe ili waje kwa Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Nami nikajibu, Bwana Mwenyezi Mungu, mimi sijui kusema, Kwa kuwa bado ningali kijana. Wakati Mungu anataka umfanyie kazi, acha kutoa excuses. Acha kutafuta visababu. Mungu alijua, alipokuongelesha, alijua we ni mtoto, alijua we ni kijana, na alijua utafanya hivi, alijua na anajua atafanya nini. Sasa usikatae kazi yake Mwenyezi Mungu. Usikatae kazi yake Mwenyezi Mungu. Usipeane visababu zako. Mimi bado ni mchanga. Hapana. Hata kuna wakati mwingine tunapochaguana kwa viongozi, unasikia mtu anasema, mimi msinipe hiyo ni ofisi kubwa, mimi bado ni mdogo, mnipe ya kuosha sahani. Ila hali Mungu amezungumza kupitia kwa wenzako kwamba unastahili. Kupitia kwa wenzako kwamba unafanya nini? Unafaa, unastahili. Sasa tayari Mungu alimwambia Yeremia kwamba kabla hajachukulia mimba alimjua, kabla hajazaliwa alimweka wakfu na akamteua. Kumbe uteuzi wako ulitoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa yeye anaanza kuweka ati oh, mimi ningali kijana. Mungu anamjibu namna gani? Sijui kusema ningali kijana. Lakini Mwenyezi Mungu akaniambia usiseme kwamba wewe ni kijana bado. Tumsifu Yesu Kristo. Tuache visababu. Tuache kutafuta visababu za kutufanya tusifanye kazi ya Mungu. Tuache kutafuta visababu vya kutufanya tusifanye kazi ya Mungu. Kwa sababu Mungu tayari ametuandaa, amekuandaa, tumeandaliwa. Tayari tumeandaliwa. Kwa hivyo hakuna cha kukataa kufanya kazi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Tufanye kazi ya Mungu kwa pamoja. Ndio maana Mungu anasema usiseme kwamba wewe ni kijana bado. Usiseme hivyo. Kwa umri unaweza onekana wewe ni kijana, lakini mbele yake Mwenyezi Mungu wewe ni mzee, wewe ni mtu mkubwa ambaye Mungu ako tayari kumtuma kufanya kazi yake, kumtuma kwenda kwenye huduma ambayo ni kubwa sana. Mungu yuko tayari. Hakuna cha kusema mimi ni kijana, mimi ni mdogo, mimi sijasoma, mimi sijui kizungu. Hapana.
Wewe fanya kazi ya Mungu. Mungu aliyekuteua mwenyewe ata fix everything in place. Ataweka kila kitu mahali pake. Tumsifu Yesu Kristo. Na anampa kazi. Ni hiyo kazi tunapewa sisi kama wana Padre Pio. Utakwenda kwa watu wote nitakao kutuma kwao. Tumsifu Yesu Kristo. Hautachagua. Ni Mungu atakutuma kwa watu. Anajua ninakutuma kwa watu fulani. Kwa watu ambao wamekosana, utatumwa uende uwarudishe pamoja. Utasema kama ni fulani mimi siendi. Au utasema hivyo. Ni lazima ufanye nini? Uende. Na unaenda na package ya Mungu. Hauendi kusema kwa mambo yako. Unaenda kusema yale ambayo Mungu atakuambia useme. Yale ambayo Mungu atakuambia useme ndio yale utaenda kufanya nini? Kusema. Hautapeleka tu mambo yako. Kumbe kuna ujumbe fulani ambao unabeba kutoka kwa mikono za nani? Za Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe usiwaogope watu hao, niko pamoja nawe kukulinda. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi haya maneno yananijenga sana, kwamba usiogope watu. Mungu yuko tayari kukulinda. Usiogope. Mungu yuko tayari kukulinda. Usiogope. Kama tunapata ulinzi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, nenda. Unasikia watu wanasema, "Ah, Father, hiyo huduma ni kali, mimi siendi. Mimi naogopa." Usiogope. Nenda. Usiogope. Nenda. Na huyu Mungu aliyekuita katika huduma mwenyewe atakuongoza. Mwenyewe atakupa wepesi. Mwenyewe atakupa nini? Wepesi. Mambo yako itaenda vizuri. Kisha Mwenyezi Mungu akaunyosha mkono wake. Basi unaona vile Mungu anafanya. Akakuza kinywa changu, akaniambia, tazama, nimeyatia maneno yangu kinywani mwako. Mungu ameweka maneno yake katika mdomo wako wewe mwana Padre Pio. Usiogope. Leo nimekupa mamlaka juu ya mataifa na falme.
Umepewa mamlaka. Unapopewa mamlaka, mamlaka ni kitu kikubwa sana. Unapopewa mamlaka, utafanya kazi kubwa. Uko na maneno ya Mungu, umepewa mamlaka, umewekwa wakfu. Mungu alikujua hata kabla ya kutungwa mimba katika tumbo la mama yako. Anasema leo nimekupa mamlaka juu ya mataifa na falme. Tumsifu Yesu Kristo. Umepewa uwe na mamlaka ya kung'oa na kubomoa. Uwe na mamlaka ya kung'oa na kubomoa. Unaposikia kung'oa ni kwamba kuna vitu ambazo zimepandwa ambazo hazina nia njema kwa maisha yetu, kwa familia yako, kwa watoto wako, kwa kazi yako, kwa mahali ambapo unaishi. Ni wewe umewekewa mamlaka ya kuzing'oa. Sasa sisi tunaziacha zinaendelea kukua, tunaziacha zinaendelea tu kukaa hapo. Mimi na wewe tumepewa mamlaka ya kufanya nini? Ya kung'oa na kubomoa. Unaposikia kubomoa ni kwamba kitu ilijengwa, lazima kibomolewe. Kuna vitu zimejengwa katika maeneo zetu, maeneo pa kazi, kwa familia, mahali ambapo tunakaa. Ni wakati wa kuzibomoa. Tumsifu Yesu Kristo. Ni wakati wa kubomoa. Wamejenga madhabahu, wamejenga maaltari, wamejenga vitu tofauti tofauti, wamezijenga katika familia zetu. Hizo zote tunaanza kuzikataa, tunaanza kuzibomoa zote katika jina takatifu la Kristo. Isiwe na mamlaka yoyote juu ya mtu yeyote. Mamlaka ya kuharibu na kuangamiza. Tunaharibu na kuangamiza nguvu za giza, vitu za kishetani, magonjwa, vitu za kuja kutuhangaisha, vitu za kuja kutukosesha amani. Mamlaka ya kujenga na kupanda. Baada ya kubomoa, kung'oa, kuharibu, tena tunajenga, tunatengeneza na kuweka vizuri na kupanda mambo mema mazuri katika maisha yetu, na kutamka mambo ya baraka katika maisha yetu, na kutamka mambo ya ushindi na baraka katika familia zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa mwana Padre Pio, siku ya leo, kwenye tafakari ya leo, jua kwamba wewe ni kiungo muhimu, wewe ni mtu special, na Mungu alikuumba na ufanya kazi fulani, na hiyo kazi lazima uifanye. Umepewa mamlaka, naomba ukatumie. Usiku wa leo tunapoomba, tunaharibu, tunaangamiza, tunabomoa, na pia baada ya kuharibu tunajenga upya. Tunapanda mambo mema, tunajenga mambo mazuri, tunapanda mambo mema katika familia zetu, katika parokia zetu, katika nchi zetu. Kwa hivyo tuko na kazi ya kufanya, na usikatae, usiseme mimi kwamba wewe ni kijana bado. Hapana, hakuna cha kuwa kijana hapa. Wewe ni mtu mkubwa wa Mungu. Mungu ameweka ndani yako mambo makubwa, na haya mambo makubwa ambayo Mungu ameweka ndani yako, naomba ikafanye kazi. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, naitisha nguvu za Roho Mtakatifu. Naitisha na damu takatifu Yesu Kristo juu ya maisha yetu. Naitisha na mema kutoka kwa altari ya Mwenyezi Mungu. Naitisha na nguvu na fire kutoka kwa altari ya Mwenyezi Mungu zikaingie ndani ya kila mwana Padre Pio. Mungu, ulipotuumba ulituumba na agenda, ulituumba na jambo fulani. Naomba mambo mema mazuri ambayo ulituumba nayo yaanze kutendeka katika maisha yetu. Mambo ya ushindi, mambo ya miujiza, mambo ya kutenda mema, mambo ya kukutangaza, kuwa nabii wa kutangaza Kristo. Naomba ikatendeke katika maisha yetu. Naanza kusimama kinyume na uoga, naanza kusimama kinyume na visababu ambavyo tunapeana ili tusifanye kazi ya Mungu. Tunazikataa zote katika jina takatifu la Kristo. Ushindi wake Mwenyezi Mungu uonekane, mambo makubwa yake Mwenyezi Mungu yaonekane katika maisha yetu. Ninakataa na kuharibu mabaya, tunakataa na kuharibu nguvu za giza, tunakataa na kuharibu za kishetani. Chochote ambacho kinatutesa tunaziharibu. Tunaomba Mungu, Mungu vile umetuweka wakfu, tunaomba tukafanye kazi. Naomba tukafanye kazi, tunaomba tufanye kazi, tutumie katika familia zetu, katika kazi zetu, parokia zetu, nchi zetu, mahali wamepanda vitu za kishetani, mahali wamejenga madhabahu za kishetani, tunabomoa na kuharibu, tunabomoa na kuangamiza, tunang'oa na kubomoa, tunang'oa Nguvu za giza, nguvu za Illuminati, vitu za kishetani, vitu za kiuchawi tunang'oa kabisa, vitu za kumpinga Kristo tunaharibu zote katika jina takatifu la Kristo. Dakika hii tunajenga na kupanda mambo mema katika familia zetu, katika jumuiya zetu, katika parokia zetu, katika nchi yetu. Tunapanda mema, tunapanda mema. Mema yake Mwenyezi Mungu iendelee kuonekana, mazuri yake Mwenyezi Mungu iendelee kuonekana. Mungu pia katika familia zetu eka mambo mazuri, tujenge mambo mazuri, tunapanda mambo mazuri, mambo ya baraka, mambo ya uponyaji, mambo ya kukutambua na kuishi maisha mazuri, maisha matakatifu ya Kikristo. Tusikwame na tusifanye chochote kibaya. Vile kwetu tunamtegemea Mungu, tumeweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Naomba tu Mungu na ukatende na ukatende kabisa. Natangaza surprise miracles zinaweza kutendeka kwa nyinyi wote wana Padre Pio. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake. Tuombee ili tusije tukakataa kufanya kazi ya Mungu. Tuendelee kufanya kazi ya Mungu vizuri bila shida yoyote. Mama Bikira Maria, endelee tu kutuombea. Nenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Kweli kila mmoja wetu tujue kwamba Mungu anataka kututumia mimi na wewe. Tusipeana excuse za kukataa kufanya kazi ya Mungu. Na tukumbuke Mungu ameweka mambo makubwa katika mikononi mwetu. Ameweka mamlaka kubwa, tuyatumie kumfanya ajulikane na pia kufanya maisha ya watu iwe vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, nawapenda, tuzidi kuomba na tuzidi kumtumainia Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.